One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimekuwa mbali kidogo, lakini ni kwa ajili ya Bwana. Na nimerudi, nashukuru Mungu, maana nimetamani kuwa mahali hapa na leo imempendeza Mungu nikapatikana mahali hapa. Bwana asifiwe. Na nafurahi kuwapata mkiendelea na nguvu. Nafurahi mkiwapata bado mnamtukuza Bwana, bado mnanyenyekea, bado mko katika safari hii. Furaha yangu ni kwamba kumbe bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunaendelea, hata na sasa tunaenda kusikia neno la Bwana ambalo ameandaa kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Si bure umebaki, si kwa sababu ulikuwa na nafasi, bali Bwana bado ana ajenda na wewe. Ndio maana umebaki ukaweze kusikia tena. Unajua kwa Mungu huwa hatushibi. Hakuna mtu atasema mimi nimekula neno mpaka nimeshiba. Mimi nimekula neno mpaka nimetosheka. Kwa Mungu hatushibi. Bado tunakula tena, bado tunakula tena na tunakula tena na tunaendelea kukula. Hata tukitoka hapa tutafika mahali tusikie neno, tutalisikia. Kuna watu wataenda kwa TV bado wanaendelea kusikia neno. Kuna watu watafungua redio zao bado wanaendelea kusikia neno. Bado hakuna kutosheka. Bwana asifiwe. Kwa sababu we need more of him. Tunamhitaji zaidi. Tunahitaji hili neno zaidi. Na kila wakati tunapolisikia linakuja na ufunuo tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea kumjua Mungu zaidi katika upeo mwingine ama katika dimension nyingine. Tunaendelea kumjua Mungu wakati tunapoendelea kusikia neno na imani zetu zinaendelea kujengeka. Tafuta mahali pazuri ukae niweze kusoma neno. Bwana nisaidie kwa muda huu ambao uko. Ninaamini atanisaidia. Bwana asifiwe. Nataka tuende kwa kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 5. Nitarukaruka mistari hapo na ninaamini Bwana atatusaidia. Kuanzia mstari wa kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza. Maandiko inasema hivi: na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu na ni watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyoitenda? Ni kazi gani iliyoweza kufanyika ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Bwana anauliza. Haleluya. Bwana anauliza. Anasema katika mstari wa pili anasema akafanya handaki Hapo kwanza amesema shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Mahali huu mzabibu ulipandwa ni mahali pako na mbolea, ni mahali pazuri, ni mahali unaweza ukazaa sana. Bwana asifiwe. Na akasema akafanya handaki kwa sababu ya huu mzabibu, akauzungushia fence, inaitwa fence, ukuta pande zote, akatoa mawe, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake. Yaani mnara huo unatumika kwa ulinzi. Bwana asifiwe. Bwana akahakikisha kuna ulinzi kwa ajili ya huu mzabibu na kwa ajili ya hili shamba lake. Bwana ameweka ulinzi. Akasema akachimba shinikizo ndani yake na akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Sasa huu mzabibu ni nani? Haleluya. Mzabibu ni wewe na mimi. Mzabibu ni wewe na mimi. Bwana asifiwe. Tuliopandwa na Bwana katika shamba nzuri, maana maandiko inatuambia kwake hakuna utasa. Katika shamba nzuri akatuwekea ulinzi, akatushibisha, akatulisha, akatufanikisha katika maisha yetu. Tuko mahali hapa kwa sababu ya neema yake, akatuwezesha hata kufanya yale ambayo tumefanya, na Bwana akatunawirisha. Bwana asifiwe. Sasa anauliza, baada ya kutufanyia haya yote, mbona anapata zabibu mwitu? Hiyo unabaki na swali ukijiuliza. Ni nini ambacho hajafanya katika maisha yako? Ni nini ambacho hajafanya? Ni nini hajakufanyia? Uko mzima leo kwa ajili yake, umefanikiwa leo kwa ajili yake, amekulinda na mabaya yote na mitego yote ya adui, na bado anasema anapokea zabibu mwitu. Ni nini hajafanya katika maisha yako? Mchana wa leo Bwana anauliza ni nini hajafanya kwa maisha yetu? Pengine unajiuliza zabibu mwitu ni zabibu gani? Tutajua hapo mbele. Hapo hizo zabibu anaziita zabibu mwitu. Bwana asifiwe. Anasema, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mzabibu. Amueni. What is happening? Ni nini inaendelea? Anasema ni kazi gani imeweza kutendeka ndani ya hii shamba? Ni kazi gani? Ni kitu gani kimefanyika? Maana yeye mwenyewe ndio mkulima, yeye ndiye anapalilia mzabibu, yeye ndiye anatosheleza mzabibu, yeye ameunawirisha mzabibu. Lakini baada ya hayo yote anapokea zabibu mwitu. Haya, Bwana asifiwe. Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Sitaki nikuulize, wewe ndio kusoma hiyo mwenyewe. Haleluya. Twende mstari wa 7. Kwa maana shamba la mzabibu la Bwana ni majeshi, ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Wapi? Bwana aliona dhuluma wapi? Alitafuta kwa hili zabibu, kwa wewe na mimi, kutafuta hukumu, aone hukumu ya haki, bali aliona dhuluma ndani yetu. Bwana asifiwe. Akaona ni katika nyumba ya Bwana. Haulizi, aongei kuhusu watu walio nje. Na nakwambia naongea with a lot of confidence kwa sababu nimezunguka makanisa, nimetembea na makanisa, na shida moja inaendelea moja kwa nyingine. Bwana asifiwe. Wewe kama pengine hapa haiko, lakini the Lord is speaking. Bwana asifiwe. Anasema akaona dhuluma wakati alikuwa anatarajia aone haki inatendeka, akaona hukumu ya haki inatendeka, anaona dhuluma ndani ya mizabibu. Alitumaini kuona haki na kumbe alisikia kilio. Bwana asifiwe. Akatamani, anatafuta kuona upendo wa Mungu ndani yetu. Badala ya kuona upendo wa Mungu, akaona kujipenda wenyewe na kupenda fedha.
Mwitu. Bwana asifiwe. Akatafuta wapenda amani, watu ambao wanatafuta amani. Badala ya kupata hiyo ya watu wanaotafuta amani, akapata wale wengine. Opposite. In the house of the Lord, katika mizabibu hii Bwana anatafuta zabibu zilizo bora, anapata zabibu mwitu. Nitaenda polepole. Akatafuta kuona hekima. Baada ya kuona hekima, anaona kiburi ndani ya wale waitwa kwa jina la Bwana. Anatafuta kuona moyo ulio na shukrani katika hii mizabibu aliyoishughulikia, aliyoinawirisha. Badala ya kuona moyo wa shukrani, anaona mioyo isiyo na shukrani. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu anayesema. Akatafuta kuona msamaha, badala ya kuona msamaha, anaona kutosamehe kumejaa kwa nyumba ya Bwana. Kutosamehe, kutosamehe kumejaa kwa nyumba ya Bwana. Anaona kutosamehe. Hizo ndio zabibu mwitu Bwana anasema, na hizo ndio anasema, anashangaa, anauliza ni nini hajatufanyia mpaka apokee zabibu mwitu, mpaka akiangalia haoni yale mema. Bwana anaona usaliti, Bwana anaona madharau, Bwana anaona. Bwana asifiwe. Walio na ahadi ya utauwa, ukiwaangalia ni watauwa, lakini ndani wanaikana nguvu ya Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Sijui ninaongea na nani leo na sijui nimetumwa na nani, kwa sababu hili neno limekuja very strongly na sioni shida nikipeana, kwa sababu imekuja hivyo vile imekuja. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini mambo haya yametendeka? Ni kwa nini tumejikuta katika hali hiyo kwamba akaona mambo kama haya ndani yetu? Unajua kama ni masengenyo kwa nyumba ya Bwana ndio imejaa. Hapa hakuna siri. Hata ukinong'onezea mwenzako unajua kwangu ni 1 2 3. Itaenea kanisa nzima. Bwana asifiwe. Sasa Bwana anaona hata hayo masengenyo ndani yetu tuliyoitwa kwa jina la Bwana, hizo ndio zabibu mwitu. Na Mungu anauliza nini sijawafanyia? Ni nini sijafanya mpaka nikastahili kupata zabibu mwitu? Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kimetendeka katika maisha yetu mpaka kikafanya wengine, si hujasema wote, wengine wakaingia katika hali hizi. Ninaamini kuna mtu amekuwa akiamini Mungu kwa jambo na imechukua muda mrefu mpaka akajipa pakaona sijui kama itatendeka, wacha itendeke, lakini ameacha kutumainia kwa sababu amengoja sana, na akaona kama huyu Mungu anasikia wengine na asikii wengine. Na hata neno likihubiriwa, wakati mtumishi wa Mungu anasema hili neno ni lako, back in your mind unasema ajibu hili lingine kwanza, kama nitaendelea kuamini ashughulikie hili ambalo linakuwa mzigo kwangu. Maandiko inasema Bwana anajua unachohitaji. Kwa hivyo hata unapoendelea kuamini Bwana, nataka uelewe wewe ni mzabibu ambao bado Bwana anaushughulikia. Hata kama umengoja, hata kama umevunjika moyo, hata kama unaona kama haiwezekani, bado Bwana anakushughulikia. Ndio maana anasema ni nini sijafanya katika maisha. Wengine wakaingia hata kwa manung'uniko, hizo ni zabibu mwitu kwa sababu ya kumngoja Bwana. Tukatangaziwa hapa kuna millionaires. Na akasema ndio, mimi ni mmoja wao. Lakini mpaka sasa unahangaika na unasema hiyo milionea kweli itakuja? Hiyo milionea itafika lini? Hata ukisikia ni mambo ya kutoa, millionaires watoe, maana unaamini kuna wengine, na ulikubali ukasema hata mimi ni mmoja wao. Bwana asifiwe. Ukangojea kitu naitwa milionea na ukaona imekawia na ukaona. Kwa hivyo hata kukitajwa mambo ya kutoa you feel offended. Bwana, walionazo watoe. Walionazo watoe, kwa sababu kama ni pesa umengoja, baada ya kutabiriwa milionea ndio wewe unazunguka hata shilingi kwa mfuko hakuna. Ndio maisha yamekuwa magumu. Ndio mwingine hata kazi imeharibika. Ndio mwingine hata kazi imefutwa ukiambiwa ni milionea. Sasa umeacha kuamini tena. Kwa hivyo kila kitu ambacho kimehusiana na Mungu, haswa iwe ni mambo ya kutoa toa hii, You feel offended. Mpaka ubaki kujiuliza, kwani mimi nilikosea wapi? Wakati wengine wanafanikiwa na mimi sifanikiwi, nilimkosea wapi Mungu? Haujamkosea. Habari njema ni kwamba huyo huyo Mungu bado anakushughulikia. Bwana asifiwe. Unajua amesema kwa Wakorintho, katika Wakorintho wa pili unaijua kila mmoja. Ngoja nikusomee. Wakorintho wa pili, Second Corinthians. Wakorintho wa pili sura ya 4. Sura ya 4 kuanzia mstari wa 7. Anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Una hazina kuu ndani yako, hata kama umekawia, hata kama umengoja sana, unayo hazina kuu ndani yako. Na ndio maana nasema pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Yaani hata kama umengoja sana, hata kama mambo hayasongi, bado hujakata tamaa, bado uko, maana anayekushughulikia ako pamoja na wewe. Haujaangamia. Pengine ni magonjwa, umeingia kama ni ugonjwa, wanafikiria kwamba washamalizana na wewe, bado unaendelea kuishi kwa sababu huo ugonjwa hautakuangamiza. Hautakuangamiza. Hata ukikosa pesa, basi hautaangamia kwa sababu ya kukosa pesa, maana huyu Mungu bado anakushughulikia. Wewe ni mzabibu wake uliyebeba the treasure, kitu cha thamani ndani yako. Kwa hivyo hata upepo ukipiga, si miti upigwa na upepo, mvua inanyesha, dhoruba inapiga, lakini huo mti unabaki umesimama. Ndio wewe hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio wakati wa kukata tamaa. Anasema twaudhiwa bali hatuachwi. Yaani maudhi yote, lakini Bwana hatuachi. Bwana ako pamoja nasi tu. Katika haya maudhi anasema twatupwa chini bali hatuangamizi. Hawawezi kutuangamiza. Hata wakitutupa, hata wakiweka mitego, tutakanyaga mitego, tutapita na hawatatuangamiza. Hatuangamizi. Wewe hujui mitego mingapi umeruka, unajiona tu hivi, lakini laiti macho yako tu yangefunguliwa, ukaona wale maadui wanakufuatilia, ukaona ile mtego unawekewa, ukaona ule uchawi, ukaona vile wanazika mbuzi zao, uhakikishe umeangamia. Na Bwana anahakikisha kwangu haendi. Bwana asifiwe. Hata wanakushangaa. Hujasikia akikwambia unaenda kwa mganga mwingine? Bado hujasikia wanaambiana wewe unaenda kwa mganga mwingine ambaye ni mkali kushinda wao. Hawajui kwamba itulie naye hata ruhusu tu atuangamize. Anasema siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Tumetolewa kufa kwa ajili ya Yesu kila siku, tukiamka, tukilala, tumetolewa kufa kwa ajili ya Yesu, na imeruhusiwa ili uzima wa Kristo uonekane ndani yetu. Kwa hivyo unashangaa unaendelea kuishi aje? Bwana asifiwe. Unashangaa unaendelea kuishi namna gani? Kwa hivyo hata kama kuna mambo hayasongi, hata kama umengoja sana, usikate tamaa. Anayekushughulikia yuko, anayehakikisha uko salama, anayehakikisha baraka zako zinakuja, anayehakikisha atatimiza ahadi zake juu ya maisha yako yuko. Kwa hivyo huhitaji. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Ili tutoke kwa manunguniko, tutoke kwa kuzaa zabibu mwitu, tukazae zabibu bora za kumpendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta katika hali hiyo mambo ni mengi yanaendelea kutendeka katika maisha ya wapendwa, si kwa maisha ya wenye dhambi, katika maisha ya wapendwa. Bwana asifiwe. Tunakataa. Hata kama umefika mahali ukachoka, hata kama umefika mahali ukachoka na ukaona tunaona hata wengine wanakimbia tu. Bwana asifiwe.
Kuna watu si ati wako na kazi ya kufanya, lakini tu hiyo ibada moja imetosha. Ibada moja imetosha. Nakumbuka tulikuwa tunaenda ibada nne. Haleluya. Ibada nne na zinakuja. Jesus Power hii zinakuja. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Zinakuja. Walio na njaa hawatakimbia. This is the only day. Watu wako mbio na shughuli zao. Ukipata opportunity ya siku kama hii, itumie vizuri. Kula ya kutosha kukupeleka wiki. Maana katikati hupatikani na katikati huonekani. Na tulikuwa tunaenda saa 12 uko kanisani, lakini utatoka saa 2 za usiku kwa sababu unahakikisha una ile njaa kwamba ibada zote utahudhuria, utakosa. Unatoka ibada ya kwanza unaingia ya pili. Toka ya pili unaingia ya tatu. Toka ya tatu unaingia ya nne. Kwa sababu uko na njaa, unataka kujaza, unataka kusikia zaidi. Lakini hivi sasa ni kwa nini watu wamechoka hata na ibada? Watu wamechoka. Akihudhuria ibada moja anasikia ako sawa. Si ati kuna kazi anaenda. Wamechoka. Na katika hali ya kuchoka akiambiwa bakini kwa ibada, kile wanachoongea ni wao wanajua na Mungu wao. Kile wanachofikiria ni wao wanajua na Mungu wao. Lakini katika hali hiyo Bwana anaona zabibu mwitu. Bwana asifiwe. Na ndio maana tuko na, yani kutumikia Mungu kumekuwa mzigo mkubwa. Kutumikia Mungu tu. Hata nikisema kesho tuje twende tukafanyie Mungu kazi, watu wako busy. Watu wako busy. Hakuna time. Na wako busy wengine kwa anashinda kwa nyumba. Si hata kwa busy wapi? Ako radhi ashinde kwa nyumba yake, lakini asitoe tu masaa 2 kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So katika hali hiyo Bwana anauliza, ni nini sijawafanyia? Ni nini sijafanyia huu mzabibu wangu? Nimempa uzima wa bure tarehe 1 mpaka tarehe 1 mwisho wa mwaka, hajaenda hospitali. Uzima wa bure nimempatia, afya njema, hajashikwa hata na mafua. Ni nini sijamfanyia hata nikaweze kupokea zabibu mwitu? Mungu wetu anatupenda. Bwana asifiwe. Anapotufunulia haya, maana wewe kama hukujua kumbe mbele za Bwana kile ambacho umebeba katika maisha yako, kama ni roho ya kutosamehe, Bwana anaona zabibu mwitu. Kama ni uchungu ulio ndani yako, Bwana anaona zabibu mwitu. Kama ni amani huna, Baba Bwana anaona zabibu mwitu. Wakati amekushughulikia, anajua, anasema mimi nakushughulikia zaidi. Yani kuna mizigo tumebeba kwa sababu tumemngoja Bwana na Bwana hajakuja. Tumemngoja sana na tunaona inakawia. Bwana asifiwe. Tumengoja, taona haviendi, taona havitendeki. Tukaingia kwa manunguniko. Bwana anaona zabibu mwitu. Siku ya leo Bwana akaturehemu, Bwana akatusamehe, Bwana akatusafishe tena. Kile ambacho anatendea mzabibu wake akatutendee ili tukaweze kuzaa zabibu bora mbele za Bwana. Na amesema katika Warumi, mambo yote kwa wateule wake yanatendeka kwa wema, kwa wale wote wamchao Bwana, walioitwa kwa kusudi la Bwana. Kila mmoja aliyeketi mahali hapa ameitwa kwa kusudi la Bwana, na kwa sababu umeitwa kwa kusudi la Bwana, upepo hautaacha kuvuma, mawimbi haitaacha kupiga, gharika hazitaacha kuja, kwa sababu ya kwamba umeitwa kwa kusudi la Bwana, utabaki umesimama. Kwa hivyo usiruhusu ndege akajenga kiota ndani yako. Usiruhusu uchungu ukaishi ndani yako. Usiruhusu hasira zikaishi ndani yako. Usiruhusu chuki ikaishi ndani yako. Usiruhusu masengenyo yakadumu ndani yako. Usiruhusu mambo ambayo Mungu anaita zabibu mwitu ikakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu, havimpendezi ikiwa atauliza ni nini sijalitenda kwa mzabibu huu mpaka nipokee zabibu mwitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nimalizie mahali katika Isaya 33. Isaya 33. Anakuja kwa wakati unaofaa. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu hata kama kuna muda wako uliopotea, atakapokuja Bwana atalipa muda wako uliopotea. Bwana asifiwe. Ni nani anaamini neno la Mungu kwamba Bwana atalipa muda wako uliopotea? Kwa hivyo hautahitaji Na kusema mbona haviwi, mbona havikui, mpaka ukapoteza imani yako, mpaka ukaacha kuamini Mungu tena. Endelea kuamini Mungu, kwa sababu majira ya Bwana yako na majira ya Bwana yanakuja kwa maisha yako. Wewe ambao umezoea kusema nishasikia hiyo ni yangu, ngoja, nishasikia hiyo ni yangu, na tukapokea hizo ni zetu, na bado tunaona mambo kama hayaendi, na tukabaki kuzaa zabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa kuzaa zabibu mwitu. Wacha tukazalie Bwana zabibu bora, kwa sababu anayetushughulikia, anayetutendea, hakuna mwanadamu anaweza kututendea. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu anaweza kututendea. Umbali huu umefika, unaweza ukashuhudia kile Mungu ametenda maishani mwako. Umbali huu umefika, umesimama kwa sababu Mungu amekuwezesha. Umbali huu umefika si kwa sababu kuna kazi nzuri, si kwa sababu biashara inasonga, si kwa sababu ya nini, bali Bwana amekuwezesha. Maana nauliza, nini nisijakufanyia? Nini nisijatendea mzabibu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati na majira kama haya, neno la Bwana linasema Isaya 33 mstari wa pili nasema, Ee Bwana uturehemu, tumekungoja wewe, uwe wewe mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Bwana awe wokovu wako wakati wa taabu. Sijui umengoja muda gani. Bwana anasema, Isaya anasema, Bwana uturehemu, tumekungoja kweli, tumengoja. Bwana asifiwe. Wewe ikawa imechukua miaka, wewe ikawa imechukua miezi, nasema tumekungoja wewe, uwe wewe mkono wetu kila asubuhi unapoamka. Wacha Bwana akanyoshe mkono wako kwa maisha yako na akakuongoze katika njia zako, akakuongoze kuingiapo na utokapo, akakuongoze kwa kila jambo ulifanyalo. Bwana asifiwe. Na anasema na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Bwana awe wokovu wako wakati wa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anapendezwa na zile zabibu bora. Wacha Bwana tusaidie kwamba hatutatembea na ufahamu wetu, hatutatembea na akili zetu, hatutatembea vile tunavyojua, hata na kisomo chetu. Wacha tukatembee tukiongozwa na Bwana. Na tunapoongozwa na Bwana, hata tunapolia Bwana anatushughulikia. Hata tunapoaibika, kuna mtu mwingine ameingia katika aibu na akasema, nimeomba sana Bwana aniondolee hii aibu, lakini bado imebaki, bado hajaiondoa, na nikangoja sana, na kile nienda kwa ibada naambiwa neno ni lako. Bwana anaondoa, Bwana anashughulika, akirudi nyumbani aibu iko pale pale. Si wakati wa kukata tamaa. Bwana asifiwe. Tukamwambia Bwana aturehemu siku ya leo, awe mkono wake uwe kwetu kila asubuhi, na yeye mwenyewe fanye nini? Na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Sijui ni taabu gani umeingia kwayo. Wacha Bwana awe mwokozi, akuokoe na taabu hiyo, akuokoe na yale ambayo yamekuwa mzigo kwako, akuokoe na kule kungoja. Usikate tamaa, shikilia tumaini lako. Bwana ako karibu kukujibu, Bwana ako karibu kukushughulikia, na ukazae zabibu bora za kumpendeza Mungu. Maana ukiangalia ulikotoka, si tunaimba wimbo, eh? Ukiangalia mahali Bwana amekutoa, una sababu ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia yale ambayo anakufanyia, una sababu ya kushukuru Mungu. Basi tusiishi kwa kushukuru Mungu, tusiishi na anointing yote Bwana ambaye ametupaka mafuta, alafu akiangalia zabibu ni mwitu. Najua you can be anointed but giving birth to wild vines. Eh? And with the all anointing. Na mafuta yote kwa kichwa chako na ukazae zabibu mwitu. Bwana asifiwe. Kila mmoja hapa kuna anointing Mungu ameweka juu ya maisha yake. Kwa hiyo with this anointing, zaa zabibu bora. Bwana asifiwe. Zaa zabibu bora. Hiyo ndio inampendeza Mungu. Simama kwa miguu yako.
One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand your holy presence.